Nikusalimie rafiki yangu, lakini pia nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, na Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna topic, na topic ya leo inasema kwamba maadui hawa watano ni wakuu, ukiweza kuwashinda hakika utaweza kumpendeza Mungu na atakutumia kitaifa na kimataifa. Na maadui hawa tukimwangalia Bwana kama mfano wetu aliyashinda, tukimwangalia Daniel, tukimwangalia Yusufu. Kumbuka Yusufu alikataa kulala na mke wa Potifa. Tunamwangalia Daniel alikataa chakula cha anasa cha mfalme, lakini pia tunamwona Bwana yeye alikataa na yeye kufanya mapenzi ya shetani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, lakini pia na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13 na Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tunaona shetani anamwambia chukua, geuza jiwe hili kuwa mkate. Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Shetani anamchukua pia kwenye kilele cha mlima, anamuonesha miliki zote, anamwambia hii hapa nitakupa ukinisujudia. Bwana Yesu anamwambia msujudie Mungu peke yake, lakini pia anampeleka sehemu nyingine, anamwambia jirushe ujitupe chini, maana imeandikwa ataagiza malaika wake wakuchukue mikononi mwake, lakini anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wake. Baada ya kumshinda haya majaribu yote yanayolenga tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima, shetani akashindwa. Na ndio maana tunaona kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17 anatuambia dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Yule anayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Kwa hiyo tunamwona Adam na Hawa walishindwa kwa sababu ya chakula. Tunaona Yesu, Mungu aliwaonya wasije wakala tunda. Kwa hiyo shetani alipokuja kuwajaribu, kweli walilila tunda wakamwasi Mungu. Tunaona Esau kwa sababu ya chakula aliweza kuuza uzao wake wa kwanza. Tunamwona Samson kwa sababu ya zinaa na yeye pia akapoteza sifa. Lakini Suleiman na yeye kwa sababu ya wanawake basi akamwacha Mungu akaenda kuabudu miungu mingine. Tunamwona naye Daudi siku moja kwa sababu ya kuona mwili akatamani mke wa Uria yule Mhiti, akaenda kuzini naye na akamuua mume wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa vikionekana ambavyo Mungu anakuwa anatuonya, anatuambia, anatufundisha, anatuelekeza kwamba haya mambo ni mambo hatari. Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu na kufanya mambo makuu, lazima ujifunze kuyashinda. Mambo hayo ni yapi? Cha kwanza ni zinaa. Cha kwanza ni zinaa. Zinaa ni kitu ambacho ukifuatilia Biblia nzima kimekuwa kikiathiri, lakini pia kinaonywa, maana zinaa ikifanyika inaharibu miili yetu, maana miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, lakini pia soma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini cha pili ambacho sasa mfano wa watu walioshindwa kwenye hili jambo, tunamwona wakina Daudi, tunaona wakina Suleiman, tunaona wakina Samson, lakini tunaona walioshinda kwenye zinaa, Yesu Kristo alishinda, tunamwona pia Yusufu alishinda, lakini pia na Ayubu na yeye amesema kwamba nimeweka agano na macho yangu, nawezaje nimwangalie mwanamke na nafasi ya Mungu itakuwa wapi? Lakini cha pili ni chakula. Chakula tunaona walioshindwa chakula ni Esau, lakini pia tuchukulie mfano pia mwingine aliyeshindwa ni Eva na Adam ambao walikula tunda na wao wakafukuzwa wakatengeneza laana. Lakini walioshinda tunaona ni Yesu mwenyewe alimkataa shetani akamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini Daniel na yeye anasema akakataa chakula cha anasa cha mfalme, wale vijana wanne wakawa wanakula mtama tu, yeye Abednego, Meshach na Shadrach na Daniel. Lakini pia kitu cha tatu cha kushinda ni madaraka, yaani kwamba nguvu ya madaraka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Na wengi wafalme kwenye kitabu cha Wafalme tunaona wengi walikuwa wanashindwa, wakina Tunaona wakina Sauli, Sauli na yeye anashindwa na anakuja kumkosea Mungu kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Lakini pia tunaona aliyempendeza ni Daudi. Daudi alibaki akiwa mwaminifu, Yesu Kristo alibaki akiwa mwaminifu, lakini pia Yusuf alibaki akiwa mwaminifu, Daniel alibaki akiwa mwaminifu, lakini wengine wakina Ahabu na wafalme wengine walifanya mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha nne ni umaarufu. Kwa sababu ya umaarufu, Yesu mwenyewe tunaona anajaribiwa hivyo kwamba wewe kama ni mwana wa Mungu basi fanya hivi. Na wapo wengi pia kwenye Biblia takatifu walitumia umaarufu kwa sababu wao ni watu wakuu au wanajulikana, wakatumia kwa ajili ya maslahi yao. Na kwenye Biblia tunaona wakina Nebukadreza, tunaona wakina Nebukadreza, wakina Abimeleki, wakina Farao, wengine wanachukua wake za watu wengine kwa sababu wao ni wafalme. Tunaona hapa kwenye jambo hili tunaona Daudi anataka kushindwa baada ya kuja kuchukua mke wa Uria. Lakini tano, pesa. Pesa pia imekuwa ikiwaumiza watu wengi. Ndio maana Yesu akasema hatuwezi tukawatumikia mabwana wawili, maana fedha na Mungu, utampenda huyu na utamchukia huyu. Na tunaona fedha kwenye maandiko, wengi wamekuwa wakitumikia kwa sababu ya fedha, Mafarisayo. Ndio maana Yesu akasema Mafarisayo jinsi wanavyopenda fedha, wako tayari kuua, wako tayari kuuza nyumba za wajane. Lakini pia tunaona na wafalme na Suleiman na mwenyewe kwa sababu ya fedha na umaarufu na utajiri, tunaona anakuja kupotea. Lakini Bwana aliweza kumaintain hicho. Tunaona wakina Daniel wana maintain hicho, wakina Yusufu wana maintain hicho. Kwa hiyo hivi vitu vitano na virudia kuvisoma, jitahidi uweze kuvishinda, visiwe na sauti juu yako ili uweze kumpendeza Mungu. Cha kwanza ni zinaa, sex. Cha pili ni chakula, food. Cha tatu ni madaraka, power. Cha nne ni umaarufu, fame. Cha tano ni pesa, money. Haya mambo ukiweza kuyatengeneza yasikushinde, yani yasiwe na mamlaka ya kukutenga na Mungu, nakupa uhakika utakuwa mtu mkuu na Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa na utakuwa nyota milele. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.